Tanga Television, the City Station.
Ya kugawa bidhaa hizi za mafuta pamoja na sukari ambazo zilikuwa zinaingizwa nchini, nyingine kwa magendo, nyingine labda kwa kupitia njia sahihi, lakini wahusika wameshindwa kuzilipia kodi stahiki ya serikali. Kwa maana hiyo inabidi tu zitaifishwe, na baada ya kuzitaifisha serikali imeona ni bora kuzigawa kwenye taasisi mbalimbali ambazo zinahudumia jamii. Kama mnavyoona kwenye mchanganyiko wa watu waliopata, kuna magereza ambayo yametawanyika katika mkoa wetu mzima, lakini kuna taasisi zinazolea wazee na watoto yatima. Hizi zote zinastahili kupewa misaada kwa sababu zinafanya majukumu makubwa sana. Kwa hiyo nipongeze watumishi wa umma wote na niwaase pia na mimi kama mkuu wa utumishi wa umma katika mkoa huu kwamba msijihusishe na masuala ya magendo, kwa sababu wakati mwingine taarifa watu wanazipata alafu wanakaa kimya. Inawezekana na wenyewe wana share sijui katika hao magendo. Sasa hili kwa kweli mjiepushe nalo, kwa sababu ni kinyume kabisa cha taratibu za utumishi wa umma na ni kudhoofisha juhudi za serikali za kukusanya mapato ambayo yanaenda katika kuhudumia jamii kwa kutengeneza miundombinu mbalimbali.
Ni kuweza kugawa baadhi ya vifaa ambavyo vilishindwa, ambavyo wamiliki wake walishindwa kutimiza malengo ya forodha. Taarifa fupi niliyokuwa nayo ni kama ifuatavyo. Kamishna wa idara ya forodha na ushuru wa bidhaa katika Mamlaka ya Mapato Tanzania, kwa mamlaka aliyopewa chini ya kifungu namba 217(2)(a) cha Sheria ya Forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 2004, ameamua kutoa msaada wa vyakula ambavyo ni sukari na mafuta ya kupikia kwa magereza yaliyopo katika mkoa wa Tanga kama inavyoonekana kwenye orodha. Tuna orodha hapo, tutakabidhi mheshimiwa, iliyoambatanishwa. Mzigo huo ulitaifishwa mara baada ya wamiliki wake kushindwa kukamilisha taratibu za forodha. Hivyo kamishna wa idara ya forodha na ushuru wa bidhaa ameamua kutoa kama msaada kwa taasisi mbalimbali hususan vituo vya watoto, wazee, watu wenye mahitaji maalum.
Shukuru sana kwa msaada huu. Kule kuna wahitaji wengi kama alivyosema meneja bandari kwamba jumla ya wafungwa ambao tumechukulia data ya kupatia msaada ni 1508. Wote hao wanahitaji kupata chakula. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kiasi tulichokipata. Sukari tumepata jumla ya kilo 9400 ambayo itasaidia kulisha wafungwa kwa muda wa miezi 6 kwa mkoa wa Tanga mzima.
Napenda kuchukua fursa hii kutoa shukurani kwa serikali na idara hii ya TRA, kwanza kwa kazi kubwa ya kuweza kuzuia magendo, pili kwa kutusaidia sisi kama watekelezaji wa majukumu ya serikali wa kulea watoto, ambapo sisi Goodwill, ukiacha huduma nyingine zote za kusaidia wajane, wazee na wagonjwa, tuna kituo cha watoto yatima cha Goodwill and Humanity Foundation.
Tunapenda kutoa shukrani zetu nyingi kwa wale wote ambao wamechangia mchango huu, hasa kwa namna ya pekee serikali ya TRA kwa ujumla. Tunashukuru na tutawaombea zaidi kwa ajili ya mchango wao.
Sasa Tanga TV ipo kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya, subscribe YouTube channel yetu Tanga TV Online, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.